Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 17 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa ili gazeti lako pendwa kabisa si jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapo kwenye habari picha, tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Mbowe asema Chadema haitasusia uchaguzi. Okay, amesema Chadema haitasusia uchaguzi. Taarifa hiyo pia nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Naam, hapa anasema kwamba CCM na mikakati kumdhibiti Sugu. Hiyo ni CCM na mikakati kumdhibiti Sugu. Ni vipi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 12 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa inasema kwamba zigo la madeni nje mwiba nchi za EAC. Hiyo ni kila nchi inalia kivyake kuhusu ukubwa na mwendo wa madeni yanayozidi kugeuka mwiba. Viongozi wa haha kuongoza makusanyo kupata uwezo wa kulipa wasomi washauri warisia wa matumizi ya fedha za umma. Hiyo ni mzigo la madeni mwiba nchi za EAC. Okay, East Africa Community. Okay, naam. Hapa inasema kwamba aliyeua kwa wivu wa mapenzi naye kunyongwa, mke atoa ushahidi. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 11. Huku nako ndugu waeleza alivyo yaliyomsibu Kombo kule maabusu. Okay, au ni ndugu waeleza yaliyomsibu bwana Kombo akiwa kule mahabusu. Hiyo nayo taarifa pia utaipata na katika ukurasa wa 5. Okay, kuna hofu ya tanda kwa wazazi shule watoto kupotea jijini Dar es Salaam. Okay, naam. Wamachinga ndo gazeti hapo mezani na lenyewe tukiligeuza kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba ligi kuu kuanza Agosti 16, hukunako CPA itasumbua ligi ya mabingwa. Bila kusahau Mbunga asema kudhibiti jezi kwa Udzungwa. Okay, naam. Kuna nyota Simba atimkia Mashujaa United. Okay, naam. Huwa Machinga sauti ya wanyonge ndio gazeti na hapa mezani na lenye kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania na Omani kuimarisha usafiri wa anga. Hapa inasema kwamba Rais Samia akataa daraja kupewa jina lake, aagiza liitwe Mama Maria kama zawadi ya kumtunza Nyerere wakati wa kupigana uhuru wa Tanzania. Hivyo azindua mtandao wa barabara mkoani Rukwa, aelekeza mbolea ya ruzuku iwepo na asisitiza mahindi yanunuliwe kutoka kwa wakulima wa vijiji kwa gharama ya shilingi 600 kwa kilo na mjini shilingi 650 kwa kilo. Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kwamba miradi mipya ya uwekezaji nchini kutoa ajira na bilioni 1.6 kukomesha wataalamu wa nyuklia hapa nchini. Aha, kusomesha okay, bilioni 1.6 kusomesha wataalamu wa nyuklia hapa nchini. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, Spoti Tanzania leo, ili gazeti tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba Simba Coastal Union za kabana ko sakata Lalawi. Kunako Singida BSS waanza kambi kule Arusha. Okay, naam. Hapa inasema kwamba kocha wa Azam atoa neno kambi ya Morocco, nayo Simba yanasa dawa ya mabeki wabishi. Okay, naam.
Tanzania Leo ndo gazeti napo mezani na lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu. Habari inatujuza kwamba Mchungaji Msigwa afyatua Chadema Arusha kombola zito. Ni lipi imekuwaje? Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako kwenye habari au ni ATCL Koki Raben watoa ofa ya upimaji afya nchini India. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, hapa kwamba mwalimu New Vision ya Marekani ajinyonga shuleni. Huyo ni miliki wa shule avunja ukimya asema nini? Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2 kuhusu mwalimu wa New Vision ya Marekani ajinyonga shuleni. Naye Samia atoa agizo ununuzi wa mahindi vijijini yanunuliwe 600 mjini 650, azindua barabara jengo la halmashauri pia na jengo la halmashauri. Hiyo ni bilioni 6.6 kujenga minara 45 kule Kagera. Okay, naam. Meli vita ya matibabu yatua Dar kutoa mabibabu matibabu bure. Rasida atoa utaratibu wa tiba kuingia bandarini. Okay, hiyo ni meli vita ya matibabu yatua Dar es Salaam kutoa matibabu bure. Hivyo RC atoa utaratibu wa tiba kuingia bandarini. Okay, naam. Uelekeo tugeuza nyuma katika upande wa michezo na burudani, ile gazeti la Uelekeo upande wa sports inasema kwamba Simba haina ubavu kumzuia Chama na Yanga. Okay, hiyo ni TFF ya kumbusha usajili kimataifa mwisho ni Jumamosi. Bila kusahau wanarambaramba Azam FC, Simba za furahia VAL. Okay, VAL sasa kufurahia. Na ACT Wazalendo wasema acheni hizo radini, rudini njia kuu. Na kiongozi ya mpasa awe mfano wa maadili mema. Hiyo ni serikali ya CCM inavyojenga fursa zinazozalisha ajira. Uelekeo tugeuza mbele kwa upande wa kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inasema kwamba Trump apokewa mkutanoni kwa shangwe na nderemo. Okay, huku nako katika utoroshwaji chakula nje, Samia awapa ma-RC na ma-DC maagizo mazito, aonya utoroshaji chakula nje, ataka wakuu wa mikoa wilaya kuweza kudhibiti. Okay, naam. Huku meli vita ya China kuhudumia wagonjwa 600 kwa siku, nayo MNH kuondoa tatu kwa wake kwa wale wanaotaka. Aha. Okay, au ni MNH kuondoa tatu kwa wale wanaotaka. Okay, naam. Nape pia azipa Vodacom TTCL miezi 3 kukamilisha ujenzi wa minara. Okay, hapa sema kama tumedhamiria kuhifadhi na kunusuru nguvu za mkulima, au ni ATCL na Kokirabea au ni Kokirabea Dilbabia kushirikiana na punguzo la matibabu. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, ndio hapo mezani na lenye kwenye habari kuu tukiliangalia hapa tukianza kulinyumbua, tunaanza kwa kutujuza kwamba hayo ni maagizo ya serikali kwa TRA, utekelezaji hivyo waanza. Waanza vipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako basi ratumbukia mtoni na kuua. Ni wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5 gazeti lako hili hili la Majira. Okay, naam, amesema Samia aendelea kukoreza dhamira yake akiwa kule Rukwa ni ya kumtua mwanamke ndoo ya maji, sasa kutoa maji ziwa Tanganyika kuyapeleka Singida, Rukwa na Katavi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako meli vita ya China kutoa matibabu bure kuanzia kesho jijini Dar es Salaam. Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Simba Sports Club yamfungashia virago Omar Jobe. Kambini Misri gari limewaka, wachezaji wafunguka. Huku nako Yanga Sports Club Gor Mahia kufungua uwanja mpya kule Kenya. Naam, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani linatupasha kwamba hiyo ni sakata la Lawi Simba Coastal mtihani kwa TFF, naye Aucho ampasua kichwa Ndambwire. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti napo mezani na lenye kwenye kurasa zake za nyuma za mbele linatujuza kwamba huyo ni Kane asema nina sononeko moyoni. Naye Mbowe alia madini Tanzanite kutonufaisha Tanzania, bila kusahau Trump amchagua Vance mgombea mwenza. Okay. Basi kama waandishi wazuiwa kusikiliza ushahidi kesi ya aliyekuwa RC. Nayo Kenya maandamano yafanyika tena, bila kusahau wadau waibuka kauli ya Nape wadai inakiuka falsafa ya R4. Naam, NIDA nayo yatishia kusitisha matumizi ya NIN, da yaongoza kutochukua vitambulisho. Okay, naam. Bila kusahau mchungaji Msigwa akomaa na Mbowe. Huyu ni mchungaji Msigwa akomaa na Mbowe ataka msajili wa vyama vya siasa aagize aangaze jicho kule Chadema, hivyo asisitiza kuwa chama chao kinaimba kimaraika lakini kinacheza kishetani. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Mchungaji Msigwa akoma na Mbowe. Aha, Jamvi la Habari bado nalo hapo mezani kwenye kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua, anasema kwamba bwawa la Nyerere mambo mswano, ni ujenzi wafika 98% na mtambo wa tatu wa megawati 235 wawashwa, Dr. Biteko akishuhudia. Hivyo asisitiza Watanzania wanahitaji umeme. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Taifa Tanzania tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba huyo ni Kassim Majaliwa, Azam Media mmeandika historia kwa kukuza sekta ya michezo, hivyo waongoza chaneli mpya ya Azam Sports 4 HD, waziri mkuu azindua. Okay, nam huku nako Simba ya mtupia virago pa Omari Jobe. Okay. Taifa Tanzania, gazeti hili nalo tukilinyumbua katika kurasa zake za mbele. Taifa Tanzania uzalendo kwanza linatujuza kwamba Rais Samia atoa bei elekezi ya mahindi, asema nunua shilingi 600 kwa kilo vijijini na 650 kwa mjini. Okay, kunako zaidi ya shilingi bilioni 6 kujenga minara 45 kule Kagera. Okay, nayo Marekani kushirikiana na Tanzania kutokomeza saratani. Okay, hapa kuna taarifa inasema kwamba mwalimu wa shule ya msingi ajinyonga akiwa shuleni. Ni vipi imekuwaje, ni wapi? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako kwenye michezo, gazeti lako la Zanzibar Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na lenyewe natujuza kwamba ligi kuu bara kuanza Agasti tarehe 16. Kunako Dar es Salaam Young African yaidi kutoa burudani nchini Afrika ya Kusini. Naam, Zanzibar Leo tukilitizama katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Dr. Mwinyi asema tunajivunia ushirikiano na Marekani, hivyo aeleza mikakati ya kuimarisha uchumi na demokrasia. Aha, okay. Nayo serikali imesema itaendelea kutatua changamoto za wananchi, bila kusahau Trump apokewa kishujaa kwenye mkutano baada ya jaribio la mauaji.
Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo gazeti lako hili kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba kambini ubaya ubwera, vaibu la mastaa wapya ranoga kule nchini Misri. Okay, naam, kwenye upande wa masumbwi hawana ugenini wala nyumbani. Okay. Wanasema hawana ugenini wala nyumbani, na maana hapo ni kichapo tu. Okay, naam, hapa nasema katika mechi ya kirafiki kesho ni Arsenal versus Bayern Munich ambao mtanange utapigwa saa 5:30 katika viwanja vya Los Angeles. Kunako Dube ambakisha Musonda Dar es Salaam Young African, bila kusahau Southgate anatoka, Tocha anaingia. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatano, ikiwa tarehe ni 17 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.